Newton Wekesa.
Yes.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Wekesa,
Yes.
kati ya Papa wa Roma,
Yes.
Mudavadi, Natembeya na Sifuna, nani ndio kingpin wa Western?
Yes. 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 Sifuna.
Haya, tukitoa Sifuna, kati ya hao watatu Natembeya, Mudavadi na Wetangula, nani kingpin?
Yes. Natembeya.
Natembeya.
Yes.
Tukitoa Natembeya,
Tukitoa Natembeya, hapa tuko na Oparanya, hapa tuko na Fernandes Barasa na hapa tuko na Cleophas Malala.
Yes. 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 Yes.
Nani kingpin?
Malala.
Kwa mpigo tena zaidi.
tukitoa wote tubaki na Mudavadi na Wetangula, nani kingpin?
Labda tuongeze mwingine.
Hii sasa ndio inanileta pale kwa ile rally ya Linda Mwananchi.
Bwana jo, ilikuwa moto ski.
Ilikuwa moto mbaya.
Mudavadi Wetangula. Bro, hawa wase watafutwa.
Hawa wase watafutwa.
Unajua like Ruto hana haja nao tena. There is no way these two guys are finding themselves in the next government. In case like now it's so unlikely, but in case Ruto ever makes it to the second term, there's no way Mudavadi and Wetangula will be there.
Unajua Ruto anakupenda kama unamfaidi.
Of course.
Na sahii tumeona tu ukweli hawa jamaa hawamfaidi. There's no way Ruto is benefiting from these guys.
Zero.
Zero benefit.
Zero. Herman Manyora is a political analyst. Alikuwa anasema these guys, if they ran for MCA in their local wards, hawangepata.
Bado wangekosa.
Hawangepata.
The fate of Moses Masika Wetangula is sealed. The fate of Wycliffe Musalia Mudavadi is equally sealed. Let me just show you how serious this is. If Speaker Moses Masika Wetangula sought to be MCA in Bungoma, he would not get it. That's just how serious it is. If Wycliffe Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, if he sought to be an MCA in Sabatia, where he comes from, he will not get it. That is just how serious it is.
Kumaanisha kwamba wamelose ile popularity ya kule Western kote. Hakuna mtu anawatambua sahi.
Kuna meme fulani inakuga imeweka Wetangula na Mudavadi, alafu inasema hawa bora washibe. Wananyamaza, wanage vitu mingi.
Wakikula tu washibe.
Wakikuleko wamenyamaza eko.
Kuna majamaa wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe.
Ukiwapeko pesa wanatulieko.
Wametulieko.
Bro, wewe uliona zile scenes pale Linda Mwananchi?
Ilikuwa crazy.
Ile rally ilikuwa crazy.
Ilikuwa crazy. Those numbers ni numbers zenye Raila peke yake alikuwa anapiga.
Si kuna mtu alikuwa anasema kwamba Sifuna ni kama ni ule baba sasa, ni baba amezaliwa upya.
For sure.
Like amechukua ile mikoba ya baba yote rasmi. Like the way this guy pulls out people.
Pulls crowds.
Huyu jamaa is very crazy.
It's crazy.
Na ukiangalia mpaka ile welcoming yake, bro, niliona barabara zikioshwa. Barabara zinaoshwa.
Zilioshwa, usikii? Zilioshwa.
Wakazi mjini Bungoma wamejitokeza kusafisha barabara ya Kanduyi Musikoma kumkaribisha kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna siku ya Jumapili atakapoongoza kundi hilo kwenye ziara yao ya kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Wakazi mjini Bungoma wamejitokeza kukaribisha kikosi cha Linda Mwananchi kwa njia ya aina yake. Mapema hii leo wamesafisha barabara ya kuelekea mjini Bungoma, wakisema hatua hiyo ni kufukuza visirani na uoga ambao umekuwa umekithiri miongoni mwa Waluhya kwa kutowania urais.
Tunataka tusafishe mikosi yote yenye inafanyanga Waluhya wanaona tu namba 2 ndio bora. Saa hizi sisi tunataka tusafishe barabara, tuoshe hiyo mikosi ili tuweze kuchukua namba 1.
Kuna jamaa alikuwa anasema kwamba kitu ambacho Ruto alikosea ni kumgusa Sifuna na kumtoa katika ODM. Labda huyu jamaa angekuwa pale ODM, labda asingekuwa na ule mwamko wenye amekuja nao kama sahi.
Angekuwa. Angekuwa. Let me tell you, the only thing that has helped Sifuna is ODM expelling him.
Yeah.
Kama wangemuachilia tu akae hapo kama SG, Sifuna angekuwa useless.
Yeah. Hata tungekuwa tunazungumzia sahi.
Hatungekuwa tunamuongelea. You know our politics rewards underdogs. Kenya tu ukionekana umeonewa. Uonekana umeonewa. My guy, just know your political journey is going up.
Oh, yeah.
Gachagua, now Sifuna.
Now Sifuna.
It's very easy.
Yeah, very easy. Na ndio maana nimeona mpaka kuna clip moja pale Kindiki ni kama ameshtuka sana.
Kindiki amekula panic.
Amepanic. Unajua mpaka anasema itabidi sasa tumemtafuta the former president Uhuru Kenyatta akuja aunganishe mlima kwanza.
Alisema hivyo?
Hatuwezi gawanywa. Sasa yeye anasema tumegawanywa juu kuna wenye wako kwa serikali na kuna wenye wako.
Oh, so wote tunafaa kuwa kwa serikali.
Wote tunafaa kuwa kwa serikali.
Unajua mzee Kiraitu, hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. Hata mimi sijafikisha hapo. What you do, wenda utafute rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu, sisi tulimuunga mkono 100%. Siku alikuwa na kesi kule Hague wakiwa na naibu wake wa siku hiyo Rais Ruto. Mimi nilikuwa wa wale mawakili ambao tulikazana mpaka akarudi hapa Kenya akakuwa rais na William Ruto akakuwa rais. Na wakati amekuwa rais sisi tumemuunga mkono. Kwa hivyo utafute kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, umwambie mzungumze, ndio sasa kama watu ambao mmestaafu muhakikishe ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti. Tutaongea lugha moja, na lugha ambayo tutaongea ni lugha ya two term.
Bro, mi nilikuwa naona tu nafikiria kwani Kindiki ameshtuka aje kuona kwamba hizi numbers zenye zinaenda opposition Ni crazy.
Ni crazy. Numbers za opposition ni crazy, my guy. I'm telling you, mimi nataka leo uniambie ndugu yangu. Ruto akikuwa re-elected, hii dunia tunaishi, nitajua hata mimi I'm not alive. Nitajua nothing is real.
Lakini pia tukiachana na hiyo, kuna hizi statistics ambazo zimetoka kuhusu wale watu ambao wamejiandikisha katika kupiga kura.
Okay.
Bro, ukiangalia zile regions ambazo ziko na watu wengi zote ziko opposition. Mpaka huyu jamaa alikuwa ana analyze zile numbers.
Ukianza na
Anasema kwamba kama Ruto atapita ule uchaguzi wa 2027 itakuwa imeonyesha kwamba Ruto is a national thief. Yaani huyu jamaa Mwizi yani ni mwizi peupe, mwizi wa taifa.
mwizi peupe.
Kwa sababu gani? Zile regions ambazo ziko na watu wengi ambao wamejiregister kama wapiga kura zote ziko opposition. Ukiangalia Mlima opposition.
Mlima.
Tukiachana na mountain, tukienda western kule pia watu wengi tunajua ni opposition. Tukienda Nyanza bado haijabainika sana, lakini wengi wako opposition. Sasa watu wanajiuliza kama Ruto ni kupita hii kura, atatoa wapi hizi numbers? Atatoa wapi ndio apite?
Ni mwizi. Labda aibe na akuwe tayari kupigwa. Kwa sababu mwizi naye lazima apigwe.
Lazima apigwe. Na kama ataiba aje?
Bro, let me tell you, Kenya, we might as well be ready for our first one-term president.
Yeah.
Bro, hakuna vile Ruto anapenya. Hakuna vile Ruto anapenya.
Unasema one term is unstoppable.
Bro, One term is unstoppable, inevitable.
Yeah.
Medho alisema sasa speed ya one term inaenda na 260 kilometers per hour.
Kiavieta tu fia.
One more reason why we must continue celebrating. First, because we have actually known it is making William Ruto sad. Anything that makes William Ruto sad, we must do it.
Yes!
Anything that gives William Ruto a sleepless night, we shall do it.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
We are also celebrating because before Thursday last week, the speed upon which William Ruto was going to Sugoi was 80 kilometers per hour. On Friday, it has increased. It's 120 kilometers per hour. Kazi yangu namba 2 ni ya kuhakikisha hii gari ya kupeleka William Ruto nyumbani, tumeweka grease, tumeangalia kila kitu ndio isiwahi simama hata siku moja.
One time ni crazy, my guy.
Leo I think atakuwa na finalize ile rally yake kule Western.
Sasa tuko Bungoma msee.
Leo.
Ndo homecoming.
Pale nyumbani sasa.
Jana walikuwa Trans Nzoia. Trans Nzoia unajua ni sawa Kitale nini kuna Waluya lakini si kwao.
Kitale, Busia, Si kwao.
Bungoma, my guy, ndo tunaingia.
Bungoma sasa. Kule si kwao. Wewe uliona hizo numbers?
What?
Bro, umeona mpaka gavana wa Meru mwenye alitolewa, Kawira Mwangaza.
Kawira.
Alikuwa area.
Alikuwa area. Carol Omondi alikuwa anasema kwamba sisi tuko very ready kusupport Sifuna, na pia vile ambavyo tuko na kina Kawira, najua atatusaidia kule Meru. Tutamtafuta Rigathi, tumtafute Kalonzo, tuhakikisha hawa watu wote tuko na wao.
Mama na baba miaka hiyo yote, lazima turudishe mkono, na tukirudisha mkono lazima tutafute marafiki wa baba mahali popote walipo Kenya hii. Tutaenda Ukambani kule kwa Kalonzo, si mnajua alikuwa rafiki wa baba, si tunaanza ongea na yeye? Tukiongea na Uhuru Kenyatta iko shida, hata Riggy G tutaongea na yeye.
Yani opposition tu ikastick hivi ibaki pamoja. My guy, Ruto atapigwa maji nyingine, atashangaa. Atapata kama 20% Chini waambie, unajua Wakenya, you guys are, huwa mnaangaliwa na dunia.
Asubuhi sana. Itakuwa kama aibu kwake.
Dunia, the world really admires Kenyans. Because Wakenya wanakuwaga na kitu ingine fulani crazy.
Tunajua hata Africa wanasema the capital city of Africa ni Kenya.
Unaelewa?
Yeah.
Bro, next year is the day that we cement that legacy. Uhakikishie watu kwamba we are not ordinary people. Bro, mi nataka tupige maji nyingine Yani Ruto akijaribu kuimagine kitu muhappenia, hata asiwahi tamani politics tena.
crazy. Achane tu na
Hakuna ati cha sijui mimi naweza pata sijui tu, nataka two term, sijui two term yangu, two term yako. Bro, hakuna 10 years yangu, 10 years yako. Bro, ni ukiingia upige kazi, usipofanya kazi utoke.
Hakuna. Upige kazi, usipofanya kazi uende.
Na tulisema raundi hata si, ati si one term, bro. Huyo Sifuna asione ni mchezo.
Unaweza kuwa hata half term.
Asione ni mchezo. Aingie hapo acheze cheze.
Acheze.
Second year anatoka.
Anaishia. Si tunataka mse awaka.
Bro, this Kenya has such brilliant brains, hardworking people.
And we are not short of options.
There is no reason that Kenya should not be a first world country. The only reason we are not is because of our leadership. Na tumeona over and over and over. Our leadership is the problem that we have as Kenyans.
Kabisa.
It's time we change how we are led. Na 2027 is when we get to make that decision.
Kabisa.
Msiniangushe.
Sifuna, in my opinion, is not dumb. Sifuna can't be dumb. So Sifuna is trying to be very tactical and very strategic. And what he's going to do is not about joining. He will probably, based on the realities on the ground, compel the opposition to join him because unity is strength.
So it's for Sifuna to propel himself, or he has already been propelled.
Powerful. Which he has already done.
For the opposition now to be the ones looking for him.
Remember, Sifuna is a first-time senator. So if you compare Sifuna's tenure with Kalonzo, who's been around 40 years, Sifuna is 44 years old. If you write off Sifuna, that's foolish. How people cannot just see Sifuna's rise is bizarre. When the cards are down at the end of the day, Sifuna is going to be a force to reckon with. Sifuna is a legitimate senator. Sifuna has not mobilized goons. Sifuna has stood strong even where Baba was weak. That makes for a leader. Sifuna is not an actor. Like, Sifuna hasn't gone to say something which someone has sent him to say. Sifuna has been a disciplined and eager leader. Sifuna has been the longest serving Secretary General of ODM in the heat of battle. And Sifuna has been so far unable to be compromised. How is that not clear to anybody?
Mi nasikia point yake. Umse nilisikia akiongea hivyo na ikanimakia a lot of sense. Na hii ndo kitu watu kama Matiang'i, watu kama Kalonzo hawaelewi. Hii kitu watu wawili tu ndo wanaget. Gachagua na Sifuna.
Ama Sifuna.
Kwamba it is not you coming with documents kwa ile meza. Ile meza tulisema ya kudecide nani atakuwa flag bearer. Si ukuja na documents. Nishaikuwa deputy president, nishaikuwa nini, nishaikuwa
Si hatutaki hiyo.
Ni enda tafuta umaarufu. Utafuta umaarufu hivi kwamba ukifika pale everyone will be like, it's obviously this one.
It's obvious, yeah. Yaani unaenda pale unajua ni huyu tu.
Unaelewa?
Kama ushaikuwa mchezaji wa mpira, kuna time tu mnaenda pale unasikia kocha anataka kupanga first 11 yake, unajua tu uko ndani. That is what you are meaning. Like katika ile meza yenye the united opposition people yenye watakaa wakuwe wana decide ni nani, itakuwa very easy kujua ni nani kama ushatafuta watu ama ile popularity, ushafika ground, watu wamekujua.
Let me tell you, unaona kama kuna watu wako na shida sana, ni watu supporters wa Kalonzo na Matiang'i. And especially watu wako na shida zaidi ni supporters wa Matiang'i, kwa sababu watu wa Matiang'i wanakuja na record. Wanasema Matiang'i was the minister of IT.
IT.
Alifanya mambo yake. Alikuwa wa education, akafanya mambo yake, akakuwa interior, akafanya mambo yake. Bro, all that does not matter. Right now, what can Matiang'i do? Right now, Matiang'i yuko kwa government.
Hayuko.
Tunahitaji watu ndo tuingie kwa government. Right now, what can Matiang'i do?
I think Matiang'i kitu anaweza fanya sahii ni kutupatia wale wasee wake.
Kwa ile meza, bro. Nimekuambia kwa ile meza hutakuja na CV.
Hautaki CV.
Pale utakuja na watu.
Tunataka mtu amefika ground.
Na nataka utafute pia clip fulani Gachagua akiambia Kalonzo. Wakifika pale kwa meza, yeye aekele 6 million yake hivi. Kalonzo naye aekelee 1.5. Gachagua akauliza, nitasikiza aje Kalonzo akiwa na 1.5 na mimi niko na 6?
Na niko na 6.
Lakini akaenda apige pige kuja na 4. Naweza sema now we are talking.
Ina make sense, yeah.
Now we are talking. Unaelewa?
Yeah.
Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambaye ni nzuri. Si ndio? Tumuulize sawa. Hiyo yote tumesikia. Lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa, oh sijui. Sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza. Ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6 nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea.
The same thing I'm telling these people. What Sifuna is doing, Sifuna is looking for numbers. Know that Sifuna haja announce atakuwa president. Bado haja.
Hajasema ile rasmi, hajasema.
Lakini wave yenye anakuja nayo, hata watu ndio wanamwambia, bro, you have to run.
Watu wanamwambia tu ni wewe tu.
Do you understand?
By the way, watu tu wenyewe wamekaa wanaona enyewe huyu, this is the guy you want.
Unaelewa? So nataka watu wafikirie vizuri sana. Hao watu wa United Opposition, acheni, acheni panganga. Go look for votes.
Watu watafute kura.
Otherwise, msee kama Martha Karua akiendelea kukaa vile anakaa kwa hiyo meza, yeye ndo atakuwa analeta chai.
Huyo hata tusaidia.
Yeye ndo atakuwa anakuja kuserve wasee chai.
Kuna kitu anafanya.
There's no way even we are going to consider Martha Karua even for deputy president. Do you understand what I'm saying?
Hiyo labda tu ni msee, ni kama tu wale kina Mudavadi. Tuingie kwa serikali tumtafutie mahali akule, atulie, atuwekee kachai kila asubuhi.
Simbo, Simbo, Simbo.
Penda vile jamaa amesema kwamba what Sifuna is doing, hataki hata kuongea na akina Gachagua bado.
Yeye hataki.
Anataka kujipropel akuwe huko juu sana.
Yeye mwenyewe kwanza akuwe huko juu.
Akiongea na wao itakuwa obvious.
Itakuwa very easy.
Hata wao watasema, bro, wacha tubaki huyu kijana.
Sasa mpaka anasema yani wao ndio watamtafuta.
Itabidi tu wamwambie, bro, tunaona kazi unapiga. Na wewe unaekelea kazi.
Umekuja sana. Wewe unaekelea kazi.
Endea hii kitu, bora tupange.
Tupa, yeah.
Unaelewa?
So watu opposition, by the way, wale wote ambao labda wanaazimia kumtoa Rais William Ruto pale katika kiti, bado tuko na muda, kila mtu katika eneo lake, ile region yake, fika ground.
For sure.
Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema.
Hakikisha kwamba unakuwa na numbers, ndio tukifika pale tukitaka kuchagua our flag bearer itakuwa very easy.
Very easy.
I'm thinking about how best to defeat a person like William Ruto at the ballot. And the answer that I've come up with is not tribalism. The way to defeat Ruto is not just to consolidate tribal numbers, because tribalism is Ruto's game. We need to ask ourselves, what is Ruto's campaign message for 2027? Anapanga kuambia watu nini? Ruto's campaign for 2027 is not victim politics. Unajua 2022 he was pretend to be a victim of Uhuru. For 2027, Ruto will be selling shiny things, a track record, development record. Sisi wa kuunganisha reli, sisi wa kuweka barabara, sisi wa kujenga stadium, sisi wa kujenga mabwawa ya maji, na wale ambao hawajafanya kitu. That will be his message for 2027. So if you want to defeat him, first defeat his message. And the best way to defeat his message Is if he is selling performance, don't give him an non-performer as a competitor. Mletee another performer. Ndio akiuza performance, tunauza performance. Alafu performance yetu inakuwa ni performance bila wizi. Performance yake inakuwa ni kazi kazi na wizi. Yetu inakuwa ni kazi kazi bila wizi. And that is why Dr. Fred Matiang'i is the best choice for a flag bearer.
Kama kuna watu wako confused ni hao watu wa Matiang'i.
Ni kama huyu jamaa. Yeah.
What he's saying would make a lot of sense if we were running a campaign under normal circumstances. These are not normal circumstances. And they say desperate times call for desperate action.
Desperate measures.
Bro, we are desperate. Matiang'i is a good person. Mtu asikwambie kitu. Bro, nimekwambia aje? Me, I would really like for Matiang'i to be the deputy wa Sifuna. Hata si Kalonzo. Si nikwambia hata si Kalonzo. Matiang'i is a worker.
Matiang'i is a worker.
You understand? But Matiang'i cannot go head to head with William Ruto. Bro, nataka kuuliza swali na hii swali sijui kama nishai kuuliza. Ushaona presidential debate?
Yeah.
Unajua vile zokuwa?
Kuna vile zinakuanga pale hizo
Good. Nataka angalia United Opposition yote. Nani anaweza go head to head na nani?
Sifuna.
Unaelewa?
Ile inahitaji mtu wako na kiherehere.
Kama si Sifuna, labda Gachagua.
Labda Gachagua.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini Sifuna would even do better than Gachagua. Unaelewa? We need someone who can go head to head with With Ruto na comebacks, bro.
With Ruto.
Bro, unajua comebacks za Sifuna? Ushaona Sifuna kwa TV show?
Sifuna anakuwa na comebacks.
Bro, anauliza comebacks zake zinakuwa crazy.
Na very instant.
Unaelewa?
Si ati ni mtu ana load sana comebacks.
Hatutaki.
Zinakuanga hapo.
Hatutaki hivyo. Matiang'i hawezi provide what we need, bro. Na hatuna sasa, hatutaki agenda, bro. Tulisema hatutaki agenda.
Si tulisema as long as CUDA iko pale, Si tuko sawa.
Bas. Sasa agenda ni one term.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna
Bro, Unaelewa?
Agenda ni kutoa tu jamaa pale. Yeah.
And sijui mbona watu wana minimize hii kitu. Making a president in Kenya a one term president is the biggest agenda we could have.
These people just say one term, they don't have any agenda. I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda.
Kabisa.
Because it would tell Kenyans and the world that we've changed how we do politics. That now our politics is merit based. It's not many other things.
It's not like ama structures vile imekuwa since hizo time.
tribal, it's not, Bro, Ukiingia hapa ni upige kazi. Usipopige kazi unatoka.
Upige kazi. Unatoka. I think hata we have done this guy a favor.
Mabarabara
Vile tumemwacha hapo anamaliza 5 years, that's a favor.
Bro, si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanajua kwamba mtu anaweza kosa kufanyia watu kazi atoke.
Atoke.
Hiyo tu ndo message tunataka kudeliver home. Hiyo message ikifika nyumbani, tuko sawa.
Bas. Si tuko sawa.
Tunataka Wakenya wajue unaweza ingia pale uibie Wakenya, utolewe. Uue Wakenya, utolewe.
Utolewe.
Kitu tunataka kudefeat ni the narrative that unaweza ingia pale ufanye vile unataka na ubaki.
Na ubaki. Hiyo ndio tunataka kutoa.
That is what Hiyo ndio tunataka kutoa kabisa.
Na unajua hiyo ni kama ni system imekuwa.
Hiyo ndio tunataka kutoa.
Hiyo tunataka kutoa.